Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema kuu sana ambayo Mungu ametupa ili tuweze kupata nafasi ya kujifunza neno lake la uzima, neno la kutusaidia katika maisha yetu, neno la kututoa mahali fulani na kwenda mahali pengine katika maisha yetu, lile neno la kututoa katika maangamizo ambayo yamekuwepo katika maisha yetu. Nami nikukaribishe sana kwa moyo nyenyekevu. Ninaitwa Mwalimu George Mwakabago, na siku ya leo natamani tujifunze neno la Mungu kutoka katika kile kitabu cha Ayubu, ile sura ya 19 na ule mstari wa 8. Maandiko yanasema, yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita na kutia giza katika mapito yangu. Yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita na kutia giza katika mapito yangu. Na katika mstari huu natamani tujifunze juu ya mapito yaliyotiwa giza. Mapito yaliyotiwa giza. Mapito kutiwa giza. Katika somo hili natamani tuna mambo kadhaa hivi ambayo tunaweza tukayatazama. Jambo la kwanza ni nini hasa maana ya mapito kutiwa giza? Mapito kutiwa giza ni pale ambapo mtu anafikia mahali pa kutokuona ile njia yake anayotakiwa kupita kumtoa mahali fulani na kwenda mahali pengine. Ni mahali ambako mtu anashindwa kuona ile njia ambayo inaweza ikatumika kwa ajili ya kumfanikisha katika maisha yake. Ni njia ambayo inaweza ikatimiza mipango yake. Ni njia ambayo inaweza ikatumika kutimiza kusudi lake. Ni njia ambayo inaweza ikatumika kwa ajili ya kumfikisha katika hatima yake. Lakini njia yake huyu mtu inakuwa imetiwa giza kiasi kwamba mtu huyo hawezi kuona njia yake ambayo anaweza kuitumia. Na wakati mwingine mtu anaweza akawa kwenye shida, anaweza akawa kwenye adha na mateso, na akaendelea kuwa katika hali hiyo kwa sababu tu hajaweza kuona ile njia ambayo anatakiwa kuitumia kwa ajili ya kumtoa katika hali aliyokuwa nayo. Nini? Kwa sababu njia yake inakuwa imetiwa giza. Na wale ambao wamewahi kukaa kijijini sana na mahali ambako hakuna umeme, kuna wakati ambao mvua inaweza ikawa imenyesha sana, na mvua ikiwa imenyesha sana na kukawa na giza kubwa wakati wa usiku, inakuwa ni ngumu sana kwa mtu kuweza kuona njia ambayo anaweza akaitumia kwenda mahali ambako anataka kwenda. Ni kana kwamba umeme unapokuwa umekatika ndani ya nyumba, mtu yoyote ambaye hajawahi kuweko ndani ya hiyo nyumba na giza likiweko kule ndani, ni wazi kabisa mtu huyu hawezi kujua kitu fulani kiko hapa na kitu fulani kiko hapa, na hata ukimwambia kwamba nenda chumbani, labda ataenda kwa kupapasa. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa hawezi kuona njia ambayo inaweza ikampeleka chumbani ili huko sasa akafanya anachokuwa amekusudia. Na hapa inatupa kuelewa kabisa ya kwamba katika maisha tulionayo inaweza ikatokea kwamba mtu njia yake ikawa imetiwa giza. Ndio maana maandiko anasema kwamba na kutia giza katika mapito yangu. Anataka kutueleza tu kwamba njia yake huyu mtu ilikuwa imetiwa giza, kwa maana ya kwamba sasa hawezi kuona njia yoyote ambayo anaweza akaitumia kumpeleka mahali ambako amekusudia. Ni kama anatakiwa kufika kwenye hatima, ina maana hajui njia ambayo anaweza akaitumia na hawezi kuiona hiyo njia ya kumpeleka kwenye hatima yake, ikiwa ni kwa sababu ana malengo fulani ambayo anatamani kuyatimiza, lakini mtu huyu anashindwa kuona njia ambayo anatakiwa kumfikisha katika malengo yake. Kwa nini? Kwa sababu njia yake inakuwa imetiwa giza. Ni kama vile ambavyo mtu katika giza lake hawezi kuona ni wapi anaweza akakanyaga salama, na kwa sababu hiyo katika maisha mtu anajikuta anakwama katika maisha yake, kwa sababu njia anayotaka kupita ama mapito yake yanakuwa yametiwa giza, na kwa sababu hiyo hawezi kupiga Hatua yoyote, hawezi kwenda mahali kokote, hawezi akafika mahali ambako anaweza akafanikiwa, kwa sababu njia yake inakuwa imetiwa giza. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza akawa kwenye tabu na bado asione ni wapi anaweza akapita ili aweze kufanikiwa. Jambo lingine ambalo nataka tuone hapa ni kwamba watu wengine wanaweza kuhusika kutia giza mapito ya mtu, ama adui akahusika kutia giza mapito ya mtu. Na maandiko yanatueleza kwamba mtu huyu hapo kwanza mapito yake yalikuwa salama, lakini ghafla akaweko mtu aliyeweza kutia giza mapito yake. Kwa hiyo wakati mwingine mapito yetu, njia zetu za kutufanikisha ni kwa sababu kuna mtu mwingine aliyekuja na kutia giza katika mapito hayo, na tunafikia mahali ambako tunashindwa kuona njia za kutufanikisha kwa sababu kuna mtu mwingine aliyetokea na akaweka giza katika mapito. Na mara nyingi sana adui ambaye ni shetani huwa anatokea sana kuhakikisha kwamba kuna kuweko na giza katika mapito ya watu. Ni kwamba ili kwamba mtu huyu afikie mahali ambako hawezi kuona njia yake ya kumsaidia kupita ili aweze kufika mahali ambako anatakiwa kufika. Kwa hiyo mtu huyu atajikuta yuko kwenye tabu, atajikuta yuko kwenye shida, atajikuta yuko kwenye adha na mateso, na hakuna chochote kinachoendelea katika maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu mapito yake na njia zake zimetiwa giza. Hata kama mtu huyu akijitahidi kwenda kwa kupapasa huko njiani, atakutana na tabu. Inawezekana kukaweko na shimo asilione, akadumbukia ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu mapito yake yanakuwa yametiwa giza. Ndio maana sasa watu wengine wanaanguka katika dhambi, watu wengine wanaharibikiwa katika maisha. Kwa nini? Kwa sababu wakati wanapita, njia yao ilipokuwa imetiwa giza hawakuweza kuona. Kwa nini sasa? Ndio maana wakafikia mahali ambako wakaanguka, wakadumbukia shimoni, wakaharibu biashara zao. Kwa nini? Kwa sababu njia waliokuwa wanaipita ilikuwa imetiwa giza, na kwa sababu hiyo walikosa hata uangalifu na kila kitu kikaharibika katika maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu, kuna adui ambaye alikuja akatia giza katika mapito yako. Kuna wakati ndoa yako ilikuwa vizuri tu, lakini kuna watu ambao walikuja wakatia giza katika ndoa yako, na ghafla ndoa yako ikawa ni usiku, na adha zikatokea na shida zikatokea. Mume wako umwelewi, mke wako umwelewi. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna mapito yaliyotiwa giza, na watu wote wawili ndani ya ndoa hawawezi kuona namna sahihi ambao wanaweza wakaitumia kwa ajili ya kuwafanikisha. Ni biashara yako ilikuwa inaenda vizuri, lakini ghafla kuna watu walikuja wakatia giza na adui akatia giza, na ghafla kila kitu kikawa hakiendi, na haujui njia ambao unaweza ukaitumia kukutoa mahali ambako umekwama sasa hivi. Na ni maombi yangu ya kwamba Mungu atakuangazia nuru yake, nuru ya kukusaidia ili uweze kufika mahali ambako unatakiwa kufika. Na jambo la tatu ni hili kwamba kuna tofauti kati ya mapito kutiwa giza na njia kuzibwa. Njia inapokuwa imezibwa ni pale ambapo unajua njia ya kupita ila huwezi kuitumia kwa sababu imezibwa. Ni kana kwamba unaweza ukajua fulani ndiye msaada wangu, lakini fulani ambaye ni msaada wako akawa ameshambuliwa, akawa amepigwa, na kwa sababu hiyo hawezi kutoa msaada ambao anatakiwa kuutoa. Kwa nini? Kwa sababu njia yako inakuwa imezibwa. Lakini mapito kutiwa giza ni pale ambako haujui njia na wala hauioni njia ambayo unaweza ukaitumia, kwa sababu tu njia yako hiyo inakuwa imetiwa giza. Njia kuzibwa ni pale ambapo unafika mlangoni na mlango umefungwa, lakini kama njia imezibwa ama mlango umetiwa giza, ina maana ya kwamba Mlango unaweza ukawa wazi, lakini hauwezi kuona mlango kwa sababu mahali pa mlango kumekuwa na giza totoro. Kwa unaweza ukabaki nje ya nyumba, sio kwa sababu mlango haupo na sio kwa sababu mlango hauko wazi, lakini kwa sababu huwezi kuona mlango. Sasa kuna watu ambao sio kwamba hawajui njia ya kuitumia, lakini kwa sababu njia yao imezibwa. Na kuna wengine ambao sio kwamba wanajua njia ya kuitumia, ila ni kwa sababu hawajui njia ambao wanatakiwa kuitumia. Na kuna wengine ambao vitu vyote viwili vinawatokea, kwa maana ya kwamba kuna mazingira ambao wanafikia hawaoni njia ya kupita, na kuna mazingira mengine ambayo wanajua njia ya kupita, lakini hiyo njia inakuwa imeharibiwa, imezibwa, hawezi kuitumia njia anayoijua kwa hakika ni njia ya kumsaidia. Na watu wengi wamekwama kwa sababu njia zao aidha imetiwa giza ama imezibwa. Na jambo lingine ambalo natamani tulitazame hapa ni kwamba njia inaweza isionekane ya kukutoa mahali ingawaje ipo, kwa maana ya kwamba njia ya kukutoa mahali ambako umekwama inaweza ikawepo, lakini shida ni kwa sababu huioni njia ambayo unatakiwa kuitumia. Kwa nini? Kwa sababu njia hiyo inakuwa imetiwa giza, ama njia imefunikwa na giza. Kwa hiyo njia ipo kama vile mlango upo, lakini huwezi kuona njia hiyo ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kukutoa mahali fulani kwenda mahali pengine. Na kitabu kile cha Wakorinto sura ile ya kwanza ule mstari wa 10 mstari wa 13, maandiko yanatueleza kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Nataka tuone anaposema Mungu atafanya mlango wa kutokea. Hii inataka kutueleza kwamba kuna wakati Mungu anaweza akafanya mlango wa kutokea. Kimsingi, unapokuwa katika majaribu na shida na adha, sio kwa sababu Mungu anakuwa afanyi mlango wa kutokea, lakini changamoto kubwa ni kwa sababu tunashindwa kuona mlango ambao tunatakiwa kuutumia ili tuweze kutoka. Kwa nini? Kwa sababu sio mara zote ambako utaweza kuona kwa haraka ule mlango ambao Mungu anakuwa ameufanya kukusaidia ili uweze kutoka. Na ndiyo maana sasa watu wengi sana wamepishana na miujiza yao walipoona mtu wakamdharau. Kumbe yule mtu alikuwa ndio msaada Mungu aliuleta katika maisha yake. Maandiko yanatueleza kwamba Mungu alimtuma Musa kwa wana wa Israeli ili awatoe Misri, lakini wao walimkataa kiasi kwamba Musa akakimbia akaenda katika nchi ya Wamidiani na akakaa kule miaka 40. Na si kwa sababu Mungu hakuwa amesikia kilio cha wana wa Israeli, na si kwamba Mungu alikuwa hajafanya mlango wa kutokea kwa wana wa Israeli, alikuwa amefanya mlango tayari, lakini shida ni kwamba wana wa Israeli hawakuweza kuona mlango ambao Mungu alikuwa ameufanya katika maisha yao. Na kuna watu wengi sana Mungu amefanya milango ya kutokea kwenye maisha yao. Shida ni kwa sababu kumekuwa na giza katika milango ambayo Mungu amefanya, kwa sababu pamoja na kwamba Mungu anafanya mlango, kuna adui ambaye mara zote anahakikisha milango Mungu anayofanya inatiwa giza. Kwa hangaiki sana kuziba ama kufunga milango Mungu aliyofungua, kwa sababu Mungu akifungua mlango hakuna awezaye kufunga. Lakini anachokifanya ni kwamba anahakikisha giza limefunika milango yako usiweze kupita. Wana wa Yakobo hawakujua kwamba Yusufu ndio mlango wao wa kuwafanikisha katika maisha. Wakaukimbiza, wakautaka kuua, baadaye wakauuza, wasijue kwamba ndio msaada wao. Na kuna watu wengi sana ambao wanateseka leo katika maisha, sio kwa sababu Mungu hajafanya mlango, hajafanya njia, lakini ni kwa sababu hawakuona njia ambayo Wanaweza wakaitumia. Wengine wamedharau vitu ambavyo Mungu anaweza kuvitumia. Musa hakuweza kuona msaada ghafla kwamba fimbo inaweza kumsaidia kuvuka bahari ya Shamu. Ni mpaka pale Mungu alipomwambia inua fimbo yako na ile bahari ya Shamu itafunguka. Mtu wa Mungu, inawezekana kabisa njia yako iko wazi, lakini adui ameitia giza, na kwa sababu hiyo unashindwa kuvuka. Na unapokuwa katika majaribu, majaribu hayo yanayo mlango wa kutokea. Maandiko anasema Mungu atafanya mlango wa kutokea. Swali inakuja, kwa nini watu wanaanguka katika majaribu? Ni sio kwa sababu Mungu hajafanya mlango wa kutokea, lakini kwa sababu watu hao hawakuweza kuona mlango wa kutokea katika majaribu yao, na kwa sababu hiyo wakaanguka, maisha yakaharibika na kila kitu kikaharibika, kwa sababu hawakuweza kuona mlango ambao wanapaswa kuutumia kwa ajili ya kuwatoa katika majaribu yao. Na mtu wa Mungu, natamani ndani yako upate kiu ya kwamba inawezekana kabisa mlango wako uko wazi na bado unateseka. Inawezekana kabisa njia yako iko tayari, lakini bado unateseka. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema mapito ya huyu mtu yapo, lakini shida ni kwa sababu mapito yake yametiwa giza. Si kwa sababu Mungu hajafanya mapito, lakini kwa sababu mapito hayo yametiwa giza. Kwa hiyo mtu huyu anashindwa kufanikiwa, anashindwa kuendelea mbele, anashindwa kufikia hatima yake, sio kwa sababu Mungu hajatengeneza njia ambayo anaweza kuitumia, lakini kwa sababu adui ameweka giza katika njia yake. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu atafungua macho yako na atatia nuru katika njia yako, ili ukaweze kuona kila fursa ya kukufanikisha, ili uweze kuona kila njia ya kukutoa katika matatizo ulionayo, ili uweze kuona ya kwamba ni wapi unaweza ukaenda na ukafanikiwa, ili uweze kujua ni kitu gani cha kufanya na hicho kitu kikaweze kubadilisha maisha yako. Na neema ya Mungu iwe pamoja nawe na utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Na jambo la mwisho kabisa ni kwamba mlango uliopo ila usiouona huwezi kuutumia kwa manufaa yako. Tena inawezekana uko wazi kabisa na hujafungwa. Nachotaka uone hapa ni kwamba inawezekana kabisa mlango ukawepo, lakini kwa sababu huwezi kuuona na kwa sababu hiyo huwezi kuutumia kwa manufaa yako. Maandiko yanasema na kutia giza katika mapito yangu. Kwa hiyo inawezekana kabisa, ni wazi kabisa kwamba Mungu alishatengeneza mapito yake ya kwamba mtu huyu akipita njia hii anafika mahali nilikomkusudia, lakini shida ikaja pale ambako giza likaja, na kwa sababu hiyo hawezi kuyaona mapito yake sawasawa ili aweze kufika mahali anakotakiwa kufika, na kwa sababu hiyo atashindwa kufika, atashindwa kunufaika na ile njia anayotakiwa kuipita. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kuona. Mlango usiouona huwezi kuutumia kwa ajili ya manufaa yako mwenyewe. Fursa usiyoiona huwezi kuitumia kwa ajili ya manufaa yako mwenyewe. Watu wengi sana wamepishana na miujiza yao. Watu wengi sana wamekosa vitu mbalimbali kwenye maisha, na kila mara wanarudi kumwambia Mungu, Mungu mbona hujafanya? Mungu imekuwaje? Alafu wanashangaa Mungu yuko kimya, kwa sababu wakati ule ambao Mungu alijibu wao hawakujua kwamba Mungu amekwisha kujibu katika maisha yao, na kwa sababu hiyo wanaendelea kuteseka mpaka sasa, kwa sababu tu hawakuweza kuona njia yao. Mtu wa Mungu, usipoweza kuona njia yako ya kuitumia, hiyo ina maana kwamba huwezi kufika mahali popote. Haijalishi hiyo njia ni nzuri kiasi gani, haijalishi hiyo njia imebeba neema kiasi gani, haijalishi hiyo njia ni ya msaada mkubwa kiasi gani, lakini kama usipoweza kuiona, utafika mbinguni ukiwa umechoka sana, na Mungu atakuonyesha ya kwamba nilifanya njia kwa ajili yako, lakini ukuweza kuiona. Na kinachotakiwa ni pale ambako tunahitaji kuomba ili nuru ya Mungu iweze kuangaza. Na maandiko yanasema ya kwamba wale waliokaa katika giza na uvuli wa mauti, nuru kuu Imewaangazia katika maisha haya. Unahitaji nuru ya Yesu Kristo ili iweze kukuangazia katika maisha yako, na ile nuru inapokuangazia ghafla unaiona njia yako. Na maandiko yanasema kwamba yeye aliye ndani ya Kristo hatakuwa gizani kamwe, na ataweza kupita akiwa katika ile nuru. Nami ninakuombea ya kwamba Mungu atafanya nuru ambayo itaangazia njia yako, na ndio maana maandiko yanasema neno la Bwana ni nuru na taa inayotuangazia katika njia yetu. Ninakuombea siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo, na natamani niombe kwa ajili yako mtu wa Mungu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja anayenisikiliza wakati huu, nikiomba toba na rehema katika lolote ambalo adui amefanya katika maisha yake, kutia giza njia yake kiasi kwamba anashindwa kufanikiwa, ndoa yake inashindwa kufanikiwa, biashara yake inashindwa kufanikiwa, kazi zake zinashindwa kufanikiwa, shughuli za mikono yake inashindwa kufanikiwa kwa namna yoyote. Ninaomba nuru yako ipate kupita na kuangazia njia yake. Ulitume neno lako namna hii katika jina la Yesu la kuangazia maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana Yesu, nuru za uso wako zikapate kuangazia mapito yake, ili akapate kuona fursa, aweze kuona njia ambayo anaweza kuitumia kufika katika hatima, namna ya kukamilisha mipango yake. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni katika jina la Yesu Kristo, kuweko na nuru, ukaione njia yako, ukafanikiwe, lile giza likatoweke katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, amen.